Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Kwa niaba ya kundi la Jesus is Coming Soon tunazitoa salamu zetu kwenu wapendwa mnaotusikia mahali mlipo ulimwengu wote. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Leo tumeona vema tuweze kuja kwa ajili ya kulichangia neno la Mungu ambalo linatusaidia sisi sote katika hii safari ya kwenda mbinguni. Nalo neno ambalo tutakwenda kulizungumza kwa siku ya leo, tutakwenda kulipata katika kitabu cha Mithali sura 2 mstari wake wa kwanza, tutamalizia mstari wa 7. Tasikia hapa maneno ya Mungu yanazungumza namna gani. Tunasoma kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeze moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima. Kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. 7. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Bwana barikiwe sana kwa neno hili. Maneno ya Mungu yametuambia kwa ajili ya kuweza kushikamana na neno liitwalo hekima. Na tunajua kama ikiwa kama kunapatikana wenye hekima, humo humo kunapatikana, ikiwa kuna wenye hekima, humo humo panaonekana kwamba kuna wale ambao wanaitwa ni wapumbavu. Kwa sababu kinyume cha hekima ni upumbavu. Usipokuwa na hekima, yani wewe utaitwa mpumbavu. Lakini maneno ya Mungu yametuambia ya kwamba sisi tulio wana wa Mungu tuyakubali maneno ya Mungu. Na katika hiyo kukubali maneno ya Mungu, kuyapokea na kuyazingatia na kuyafanyia kazi, hapo tunaonekana kuwa wenye hekima machoni pa Mungu. Tukiyatekeleza maneno ya Mungu, tukiyapokea maneno ya Mungu, tukiyafanya maagizo ya Mungu, tutaonekana wenye hekima. Na tukiyaweka maneno ya Mungu yawe akiba, tukiyaweka maagizo ya Mungu yawe akiba kwetu, ati tutaonekana wenye hekima. Tukiyatekeleza maneno ya Mungu, tukiyasikiliza mahusia ya Mungu na kuyaweka kuwa akiba kwetu, tutaonekana wenye ufahamu. Bwana tubariki sana. Maneno ya Mungu yamezidi kutuambia, yakituonyesha na kutuelekeza namna tukiyaelekezea maneno ya Mungu na kuweza kuyaweka mioyoni mwetu kwa kuyatembelea maagizo ya Mungu, tutaonekana kwamba sisi ambao tumekwenda kuyaweka maneno ya Mungu kuwa kama akiba kwetu, tutaonekana wenye ufahamu. Na ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Maneno ya Mungu yanatuambia kwamba tuite kitu kitwacho busara kije kikae ndani yetu. Busara akiwa ndani yetu atazungumuza. Busara ikiwa ndani yetu itazungumuza, itaonyesha kwamba sisi ni wana wenye hekima, kwa sababu palipo hekima hapakosi kuwa na busara. Pahali pana busara hapakosi kuwa na hekima, hapakosi kuwa na kufahamu au utambuzi. Kumbe Mungu atusaidie ili kwamba tuyatekeleze maneno ya Mungu, ili kwamba Mungu atupatie kuwa wenye busara ili kwamba tufanyike wenye hekima machoni pa Mungu na hata machoni pa watu. Tutaonekana kama tumejawa na jambo liitwalo ufahamu na hekima. Tukiangalia namna Sulemani wakati hekima ya Mungu inadhihirika ndani yake, ilionekana mbele ya umati wa watu. Hekima ilizungumza yenyewe kwa sababu waligombezana wamama wawili waliokuwa wamezaa. Tunajua historia hiyo, namna Biblia inazungumza. Wanawake wawili walikuwa wakikaa pamoja, wakazaa watoto wao, lakini mmoja akamlalia mtoto wake. Basi yule aliyemlalia mtoto wake akafa. Ndipo yule ambaye alikuwa na hekima alimchunga mwanaye kwa busara, na mwanaye akanusurika, hakuweza kufariki. Maneno ya Mungu yanaonyesha hekima namna inazungumza. Wewe hautajidai kwa kuzungumza, lakini hekima na busara na ufahamu ukikaa ndani yako, mwana wa Mungu, ile busara itazungumza, ile hekima itazungumza yenyewe kupitia matendo yako, kupitia majibu yako. Basi tukileta fafanuzi kidogo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Sulemani, namna alivyoonyesha kwamba hekima inazungumza yenyewe mbele ya watu. Alipoletewa wale wanawake wawili ambao wanafia mtoto mmoja aliye hai, mmoja anasema huyu ni wangu, mwingine anasema aliye hai ndiye wangu. Mfu akaonekana amekosa wa kuweza kufanyaje, wa kuweza kuchukua. Wote wakawa wanagombezana wenyewe kwamba huyu aliye hai ndiye wa huyu, na mwingine anasema huyu aliye hai ndiye wake. Lakini maneno ya Mungu yanazungumza vizuri sana. Uzungumzaji wa hekima, namna inavyozungumza, namna inavyopaza sauti hekima, namna busara na ufahamu unavyopaza sauti wenyewe. Tunaangalia namna wakati wanauliza mwanamke wa kwanza anasema, wanauliza wa pili naye anasema sawa sawa na kesi wa kwanza alisema. Mfalme akasema kumbe aletwa yule mtoto aliye hai ili aweze kukatwa vipande viwili, mmoja akabebe kipande na mwingine abebe kipande chake, ili wawaridhishe wamama wale. Hapo sasa ndipo tunaona hekima inazungumza yenyewe kwenye macho ya watu. Alafu alikuwa ameomba Mungu ampe hekima Sulemani ili kwamba aweze kujua kuongoza wana wa Mungu bila lawama yoyote. Na Mungu akamjalia kweli, akampatia ombi lake, akamjibu. Ndipo akampatia hekima. Hekima ilianza kufanya kazi yenyewe kwa kuzungumza. Wamama wale walipoleta kwamba ule mtoto achinjwe, mmoja Biblia inazungumza akasema achinjwe na afe ili sote tumkose. Huo unaodhihirika tayari ni upuuzi, huo unadhihirika tayari ni upumbavu, ni ubaya ambao umelala moyoni mwa yule mwanamke mpumbavu. Lakini hekima alizungumza mwenyewe. Yule mama aliwaza kwamba mfalme amesema tu kwa upuuzi kwamba anaweza kufanya jambo baya kwa yule mtoto, lakini hekima ndipo ilianza kuzungumzia. Ni hapo ndipo alianzia kutumika kwa hekima itokayo kwa Mungu juu. Mwanamke yule wa pili akasema, mfalme bwana wangu, nakuomba usimtende mwanangu kilicho kibaya. Ni afadhali ukampa mwenzangu akamlea, basi amtunze. Sitakuwa radhi kuona mtoto wangu akiuawa kwa macho yangu, kwa mikono yangu. Maana damu ya mtoto huyu itaniuma sana. Hapa ndipo hekima ilianza kutumika katika mtumishi wa Mungu Sulemani. Mara moja Sulemani aliposikia neno lile la ufahamu, unasikia ufahamu sasa unazungumza, ili akokotane na hekima mahali amelala, ili hekima aweze kuzungumza pamoja na ndugu yake ufahamu. Bwana tubariki sana. Alafu mwanamke alipozungumza hivyo, ufahamu kutoka mwanamke yule ukaungana pamoja na hekima ambayo imetoka kwa Mungu iliyokalishwa ndani ya Sulemani. Fahamu na na hekima vikazungumuza, vikanoana, vikaingia pamoja kwa umoja, vikaleta tunda nzuri. Lakini vilikuja kudhihirisha kilicho kibaya na kichafu na kilicho cha upuuzi au upumbavu kilicholazwa ndani ya mwanamke yule wa kwanza. Ndipo mfalme akasema, aha, kumbe hapa anayeonekana ni ana uchungu wa mwanaye ndiye mwenye mtoto ni huyu mama ambaye amejitokeza mara pili kwa kusema kwamba msimuue mtoto huyo, mwache basi mwenzangu amtwae, mumwache basi mwenzangu ampeleke. Hapo ndipo hekima ikazungumuza. Mwana wa Mungu, ujitakie sana kuwa na hekima ya Mungu. Tukiwa na hekima ya Mungu tutaenenda vizuri, hatutatembea kiolela, hatutanaswa kwa mitego ya shetani. Unaona huu mtego wa huu mwanamke alikuwa anajua ukweli wa mambo kwamba huyu siye mwanake, siye mwanangu aliye hai. Lakini kwa sababu alitega mtego wote wa wakose, akajua kufanya ile nini, upumbavu. Lakini kwa sababu hekima ya Mungu ilitaka kudhihirika, ndipo hapo hekima iliinuka ndani ya mtumishi wa Mungu Sulemani, akadhihirisha mwenye mtoto ni huyu, na mama yule ndiye aliweza kupewa mtoto, akakabidhiwa mtoto wake aliye hai. Ndiyo maana tujitahidi sana kutafuta hekima izungumuze ndani yetu. Tutafute sana ufahamu kuliko kutafuta upuuzi. Tutafute hekima kuliko kutafuta upumbavu. Tutafute sana ufahamu ukae ndani yetu ili kwamba tuweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Unasikia, katika kinywa cha mwanamke kulitoka maneno ya maarifa na ufahamu. Akasema, mwache mwana huyu umpe mama huyu kuliko damu ya mtoto huyu imwagike. Unaona, maneno ya ufahamu yalitoka kinywani mwa mwanamke yule. Maneno ya maarifa yalitoka ndani, ukombozi kwa mtoto ule. Mungu atusaidie sana ili kwamba maneno ya kinywa chetu yaonekane yana maarifa, maneno ya kinywa chetu yaonekane yana ufahamu, maneno ya vinywa vyetu yaonekane yanajawa na ujasiri wa Roho Mtakatifu, yasikurupuke katika kuzungumza. Maneno ya vinywa vyetu yawe na kibali, maneno ya vinywa vyetu yaonekane yana maarifa, yana ufahamu, yanajawa na hekima ya kimungu. Na hapo tutaonekana tuko tunampendeza Mwenyezi Mungu. Hapa kwa mstari wa 7 pamezungumza hivi ati kwamba huwekea unyofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Mwana wa Mungu, ukiwa na hekima, ukiwa na ufahamu, ukiwa na maarifa, eti itakuwekea unyofu akiba ya hekima kamili. Itakuwa akiba kwa ghala lako la maisha ya kiroho aidha ya kimwili. Tunajua akiba, mtu huwa anaweka akiba wakati wa ukosefu, ile ghala yake anaenda kukamata kile ambacho aliweka kama vile akiba, kinamsaidia. Na wewe mwana wa Mungu ukiwa na kwenye ghala lako pakiwa akiba ya hekima na maarifa, Mungu atakuja akupatie ufahamu. Mungu atusaidie sana. Na ufahamu huo utazungumuza katika hekima iliyo kamili. Kumbe Mungu atuwekee kuwa wanyofu katika ghala zetu, atuwekee kuwa na maarifa katika maisha yetu ya kila siku. Mungu atufanye kuwa wenye maarifa na wenye ufahamu na wenye fikra nzuri katika maisha yetu ya kila siku, wa ndugu wapendwa. Na hapo tutauona mkono wa Mungu namna utakavyotuinua na kutuhekimisha machoni pa watu wa ulimwengu. Tutakwenda kuongeza neno ambalo linapatikana katika kitabu hiki hiki cha Mithali. Tutasoma Mithali 12, tuangalie maneno ya Mungu yanazungumza namna gani. Mithali 12 15. Njia ya mpumbavu imenyoka machoni pake mwenyewe, bali yeye aliye na hekima husikiliza mashauri. Bwana tusaidie sana.
Tumeyasikia maneno haya, ni maneno mazuri sana yaletaye wokovu. Haya maneno yanaleta wokovu na ukombozi kwa maisha yetu ya kila siku. Maneno ya Mungu ni dhahiri, maneno ya Mungu yako wazi sana. Eti njia za mpumbavu, tumesikia njia za mwenye maarifa na mwenye ufahamu na mwenye hekima. Tumesikia namna zinamfaidisha na kuwa na ghala ambalo limejawa na ufahamu na maarifa na kuwa na neno liitwalo ufahamu pamoja na hekima. Tunasikia faida ya mwenye hekima, namna inavyoleta fikra zake kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Tusikia fikra sasa za mtu mpumbavu. Eti njia ya mpumbavu, neno la Mungu limezungumza kwamba inaonekana yenye kunyooka machoni pake yeye mwenyewe. Ni kama vile yule mwanamke wa pili, wa kwanza aliyesema kwamba kwa upumbavu wake mtoto akawaza kwamba yeye ndiye atakwenda kuganyia mtoto yule aliye hai, wakimkata atamkosa na mwenzake atamkosa. Hiyo ilionekana ni njia ambayo ilimfurahisha yeye mwenyewe mpumbavu kwa macho yake yeye mwenyewe. Ati njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake yeye mwenyewe, na alidhihirishwa machoni pa wenye hekima kwamba huyu ni mpuuzi, huyu ni mpumbavu. Alipoona mfalme ameamua shauri lile kwa hekima za kimungu, alionekana yeye ni mpumbavu na mjinga. Lakini yule mama aliyetetea mtoto yule aliyekuwa hai kwamba acha basi mpatie mwenzangu, yeye akaonekana mwenye fahamu, akaonekana mwenye maarifa, mwenye maneno ya hekima. Maneno ya mama yule wa pili yalionekana ni yenye ufahamu na maarifa, yakaungana pamoja na maneno ya mtumishi wa Mungu Suleiman, yakaleta ukombozi kwa mtoto yule. Na ndiyo maana Biblia inatuambia sasa, opposite ya hekima ni upumbavu. Usipokuwa na hekima ndani yako, usipolinda hekima ndani yako, mara moja ujijue wewe ni mpumbavu. Kwa sababu Biblia imezungumza ya kwamba hii njia sasa ya mtu ambaye ni mpumbavu, eti yani inaonekana yenye kunyooka kwa macho yake yeye mwenyewe. Hataki wa kumshawishi, hataki wa kumshauri yaliyo mema. Anataka ule upuuzi wake na upumbavu wake uzidi kumwangamiza. Eti inaonekana yeye mwenyewe anaiunda machoni pake kwamba imenyooka, na kumbe huku imepinda, imeenda zigizage. Lakini kwa sababu ya upumbavu uliomjaa anaona kwamba hii ndiyo njia nzuri. Eti bali yeye aliye na hekima husikiliza mashauri. Ukiangalia mtu mpumbavu huwa hataki kuyatekeleza mashauri, hapana. Huwa hataki kuambiwa yaliyo mashauri mema. Anataka upuuzi wake, anataka upumbavu wake ndiyo aweze kuuendelesha, na hata machoni pa wengine waukubali kwamba ni sio upumbavu. Maana macho yake yamefungwa. Macho ya mpumbavu ni macho ambayo yamepofushwa. Kumbe Mungu atusaidie, Mungu atusaidie ili kwamba tusionekane kuwa wapumbavu, bali tuonekane kuwa wenye hekima machoni pa Mungu hata na machoni pa watu. Bwana tusaidie sana. Mungu atupatie hekima ili kwamba tuyasikie mashauri. Tutakwenda kuunganisha na lingine jambo ambalo linakwenda kufatana na hili hili jambo la hekima ambalo tumeliona pamoja na upuuzi. Tutakwenda kulisoma, tutalikutana katika kitabu cha Mithali 14. Leo tumebarikiwa katika kitabu hiki cha Mithali. Mithali 14:12. Tunasikia namna maneno ya Mungu yanazungumza. Neno la Mungu linasema hivi. 14 verse 14 mstari wa 12. Ati kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ukiangalia hata hiyo hiyo Mithali 16:25 inasema hivyo hivyo kwamba iko njia ionekanayo machoni pa mtu, lakini mwisho wake inamuingiza mautini. Je, mwana wa Mungu, umeyasikia kwa upande wa wenye hekima na ufahamu na maarifa? Umeyasikia namna yamezungumza?
Hatua gani ambayo wewe mwana wa Mungu ambayo unataka kuenenda katika hekima ya kimungu ambayo unapaswa kuichukua? Upande mwingine wa wenye upumbavu tumeusikia, taratibu zote ziko pale wazi kwa maneno ya Mungu. Umechagua njia gani? Je, umechagua kuwa mwenye hekima ili uitwe mwenye hekima na busara, ili uitwe mwenye ufahamu machoni pa Mungu na machoni pa watu? Au umechagua upande wa wale wapumbavu ambao wanagangania kwa ubaya, wanaona njia zao ni kama ziko sahihi, na kumbe zinawapeleka kuzimuni, na kumbe zinawapeleka mahali pabaya pa kuangamia. Ngambo zote mbili, pande zote mbili, Biblia imetuachia wazi ikituonyesha, lakini inatuachia sisi wenyewe tuchague. Ikiwa uko kwa upande wa wenye hekima, chagua mwenyewe. Uko na fursa ya kuchagua mwenyewe. Ikiwa wewe unapendezwa na kuitwa mpumbavu, chagua. Biblia imesema kwamba tazama, nimewawekea njia mbili katika maisha yenu wanadamu. Ni njia ya mauti, na naonyesha umauti mahali ubaya wa umauti ulipo, na naonyesha katika uzima wa milele ni uzuri wa uzima wa milele anaonyesha. Lakini Mungu anapatia mwanadamu fursa ya kuchagua yeye mwenyewe. Nimeweka njia mbele zako mwanadamu, lakini nimekuachia shwani yako wewe mwenyewe. Chagua. Ubaya wa hii na uzuri wa hii amekuonyesha, lakini anakupatia tena uamuzi wako wewe mwenyewe uchague. Lakini ningekuhimiza mwana wa Mungu, chagua njia iliyo sahihi, chagua njia ya wenye hekima, maana wenye hekima wanampendeza Mungu, maana wenye hekima wanaenenda katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wanatembelea sheria za Mwenyezi Mungu, wanazitenda zilizo sheria za Mwenyezi Mungu na kuyatembelea mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Lakini hawa ambao ni wapumbavu ni hawa ambao wanaonekana mwisho wao njia yao inawapeleka kuzimu. Ingawa inaonekana kwa macho yao kwamba ni nzuri, lakini Biblia imetuzungumzia ya kwamba eti mwisho wa hawa wapumbavu, mwisho wao ni kuangamia na kupotea milele. Ati hii njia yao inaonekana kuwa ni nzuri kwa sababu njia pana, Biblia imezungumza, njia pana ndiyo imetwaa watu wengi. Watu wengi wameenda sana katika njia iliyo pana, na hiyo njia inawapeleka wapi? Upotovuni. Mungu atusamehe sana. Lakini hii njia imesongwa ambayo ni nyembamba, wadogo ndio wanaenda katika hiyo njia iliyosonga ambayo ni njia iliyo nyembamba. Mwana wa Mungu, ninakutakia chagua njia iliyo nyembamba, usiende katika njia iliyopana, unaweza kupotea. Kwa ulimwengu huu kuna vitu vingi ambavyo vinafurahisha macho yetu, lakini hivyo vyote vinatuonyesha kwamba ni vizuri, lakini mwisho wao ni uchungu, vinawasha kuliko pilipili, vinaumiza. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni nzuri, lakini mwisho wake ni mauti. Ndivyo Biblia imetuambia ya kwamba inaonekana machoni pa mtu kwamba mtu mwenyewe anaiona, niko sahihi, niko kwenye njia sahihi, lakini jua ikiwa kama hamna ndani hekima na fahamu za Mungu na maarifa ya Mungu, hakika nakutangazia utamaliza vibaya. Kumbe ondoka mara moja, mwana wa Mungu, na kukengeusha kwa siku ya leo, uweze kuondoka, utoke katika njia hiyo iliyopana, ili kwamba uweze kujia katika njia iliyo nyembamba, na wewe utapata kuokolewa. Na Bwana atakuangazia nuru yake, na Bwana atakumulikia nuru yake, ili kwamba uweze kuyapata maisha ya umilele. Iko njia ionekanayo nzuri machoni pa mtu. Ndivyo Biblia imetuambia ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya wapi? Ya kumpeleka tu kwenye mauti. Kumbe Mungu atusaidie tuweze kuwa na shwaya mzuri, tuchague njia iliyo nzuri, tusichague njia iliyo mbaya. Tunaenda tena kusoma Mizali huyu huyu. Leo tumewaambia kama tumebarikiwa na hiki kitabu cha Mizali ndicho kimeweza kutu furahisha leo tuweze kukizungumzia kwa kukikagua kidogo kidogo, maana kumepatikana maneno ambayo yametusaidia na sisi yawasaidia na nyinyi wapendwa mnaotusikia Yawasaidie ili kwamba tuweze kuondoka katika njia ya upumbavu, tuweze kuja katika njia nzuri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye mwenye hekima zipitazo hekima za ulimwengu wote. Tutasoma Mithali sura 5 mstari wake wa 5. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Mithali 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Amen. Bwana tusaidie sana. Ati kwamba neno la Mungu limetuonya kwa siku ya leo ya kwamba ati tumtumainie Bwana kwa moyo wetu wote, bila kusalia, bila kuacha kingine nyuma, kwa moyo wetu wote. Maana Biblia inasema ya kwamba tumtumikie Mungu kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote. Sasa hapa hili neno linatuambia eti tumwamini, tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote, bila kuzitumainia akili za wanadamu, bila kuzitumainia akili zako. Umtumainie Bwana kwa akili zako zote. Tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote, wala tusizitegemee akili zetu sisi wenyewe. Zinaweza kutupoteza, zinaweza kutuelekeza mahali pale. Mstari umetuambia kwamba iko njia ionekanayo machoni pa mtu ikakufariji ukajifariji. Wengi leo wanaishi kwa njia ya kujifariji. Wengi leo wanataka wawaambie maneno ya kuweza kuwa encourage, ya kuweza kuwafariji fariji, lakini faraja zile haziwapeleki nafasi, bali zinawapeleka kuangamia kwenye mauti ya milele. Ikiwa kama sasa mtu anakuonyesha njia ambayo inaonekana kama inanyooka, lakini ni ya kumpeleka jehanamu, je, unaona ile itakufalia kwa maisha yako ya baadaye? Kumbe kwepa, kimbia njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pako, na kumbe iko na kupeleka kuzimu, na kumbe iko na kupeleka kuangamia. Kimbia hiyo njia, mtu wa Mungu unayenisikia. Kumbe utake sana kumtumainia Bwana kwa moyo wako wote. Mungu atusaidie sana ili tujue kumtumainia Mungu kwa mioyo yetu yote, bila kusalia, bila kuacha kingine pembeni ka reserve, ili kwamba tukimtumainia Mungu atatusaidia kutokujiaminia, kutokujipiga kifua. Tukimpatia mioyo yetu Mungu aitawale, tukimwaminia kwa mioyo yetu yote, Mungu atakuja atusaidie ili kwamba ile kujiaminia, ile umimi itatuondokea. Aseme kule kuzitegemea akili zako kutaondoka. Kumbe Mungu atusaidie wapendwa, ili kwamba tusizitegemee akili zetu. Akili zetu zimewekewa mipaka. Kuko mahali tumewekewa mipaka, hatuwezi kuvuka. Na huyo ambaye anatuwekea mipaka ndiye Mungu aliyetuumba, anayetaka kwamba tumtumainie yeye bila kutegemea akili zetu. Bwana tusaidie sana. Tumalizie basi kwa kuweza kukimbia na muda, tuweze kumalizia kwa kusoma hili neno ambalo linapatikana katika kitabu cha Yakobo. Tusikie Yakobo naye anatuambia namna gani. Kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wake wa 18, wa 17 hadi 18. Maneno ya Mungu yanasema, Yakobo, kitabu cha Yakobo sura Yakobo sura 3 mstari wa 17 na tutamalizia kwa 18, na hapo ndipo tutamalizia kipindi chetu cha siku ya leo. Tunasoma mara moja Yakobo 3:17, 18. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, amena, tena ni ya amani, na upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Bwana tubariki sana. Hiyo ndiyo hekima ambayo ukijichunguza wewe mwana wa Mungu, ingawa mbele yako naona kama iko njia ambayo inaonekana kwamba iko sahihi machoni pako, lakini ukija kucheki na kukutana kwamba katika njia zako ambazo umeona kwamba ziko zenye kunyooka machoni pako na kumbe ni za kupeleka kuzimu, utakutana katika haya maneno ambayo tumeyasoma hapa katika kitabu cha Yakobo sura 3 mstari wa 17 hadi 18. Ati lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Je, katika unayoyaona katika njia zako kwamba uko naendelea ndani, je, kuna usafi humo? Ukikutana hakuna usafi, jua kama uko naenda kwenye upotovu. Amen. Tena ni ya amani. Ikiwa kama njia yako ambayo unaielekea hamna amani, jua hiyo njia ni ile ambayo Biblia imetuambia kwamba iko njia ionekanayo machoni pa mtu kwamba ni sawa, iko sahihi, lakini ni ya kumpeleka upotovuni. Ujue kama hauko safi na hamna amani katika njia yako, haujisikii amani ya rohoni, jua kama hauko sahihi, uko unaelekea kuzimu, uko unaelekea kwa njia ya upotevu. Na kumbe ufanye jitihada uondoke katika upotovu, uje kwenye nuru ya Mungu, uitafute hekima iliyo halisi. Baada ya usafi na amani, neno la Mungu linazidi kutuambia kwamba ya upole. Unasikia, baada ya kuona kama utajikuta uko safi ndani yako kwa njia yako unayoielekea, ukikutana uko safi, manake uko sahihi. Ukikutana uko na amani, manake uko sahihi. Ukikutana uko na upole ndani yake, uko sahihi. Lakini usipokuwa na usafi na amani na upole ndani ya njia yako, ujue unaelekea kuangamia. Tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Ukijikuta katika yote ambayo unaona mbele yako kwa njia yako muna ndani uchafu, magombezi, marumbano, kwa sababu opposite ya amani ni marumbano, ni kutokuwa na amani. Opposite ya usafi ni uchafu. Ukijikuta katika hayo yote kwa njia yako ambayo umeona kwamba ni sahihi machoni pako, muna uchafu, muna upotovu, muna vurugu, hamna amani, muna magombezi na marumbano, tena muna fitina na unafiki, ujue uko unaelekea upotovuni. Ndio maana maneno ya Mungu yametuambia ya kwamba imejaa rehema. Usipokuwa na rehema na matunda mema, yani na umejawa na fitina na unafiki, ujue kwamba uko unaelekea kupotea, ili uweze kujirekebisha na kurudi kwenye njia iliyo halali ya hekima ya Mungu aliye hai. 18. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Ukikutana hauna tunda la amani na haufanyi amani na unaofanyia hayo matunda yako hayana amani, ujue hauko sahihi, mwana wa Mungu. Ujirekebishe na umurudi Muumba, na Muumba atakurudi naye atakurekebisha na atakusahihishia njia zako, atakupatia hekima, atakupatia fahamu nzuri, atakupatia maarifa, na utapata kubarikiwa na utauona mkono wa Mungu ukikuokoa, na mwisho wake atakupatia uzima wake wa milele. Hii ndilo lilikuwa neno tulipendelea kuchangia pamoja na watakatifu mnaotusikia wakati tunapo ya bashiri maneno ya Mungu. Basi Mungu awe pamoja nasi, Mungu atubariki na atusaidie, atupatie hekima idumuyo milele, na jina lake litakwenda kukuzwa ndani yetu. Shalom, shalom.